Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, leo ikiwa ni tarehe 5 za mwezi wa Muharram mwaka 1448, tunaendelea na kitabu chetu Al-Usulu Athalatha, misingi mitatu ya kuijua dini ya Allah tabaraka wa taala. Na hii misingi mitatu kwa kweli imekusanya dini yote, imekusanya dini yote. Wiki jana tulisherehesha tukaanzia pale i'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina taallumu arba'i masail. Alula alilmu wa huwa ma'rifatu llah. Haya tulisoma hii, wa ma'rifatu nabiyihi, na hilo tulilisoma, wa ma'rifatu dini lislami bil adilla, na hilo vile vile tulilisoma. Leo tunakwenda jambo la pili, athania al-amalu bihi. Watu wenye vitabu tuko pamoja. Jambo la pili ambalo tunatakiwa tulijue kwa undani kabisa, al-amalu bihi ni ile elimu namba moja ionekane katika maisha yako, ionekane katika matendo yako. Naam, al-amalu bima taqtadihi hadhihi al-ma'rifa min al-imani billahi wal-qiyami bi ta'atihi bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi min al-ibadati al-khassa wal-ibadati al-mutaaddiya. Naam, matendo hayo ni kutenda kulingana na yale ambayo yanayohitajika na maarifa, yale ambayo umeyajua mambo, utende matendo yende sambamba na ile elimu yako, visiachani, viende sambamba, kutendea kazi ile elimu yako. Minal imani billahi, yale maarifa ambayo umeyapata kuyatendea kazi miongoni mwa imani ya kumwamini Allah au katika imani ya kumwamini Allah, walqiyami bitaatihi, na kutekeleza matendo ya kumtii Allah tabaraka wa taala, bimtithali awamirihi, katika kutekeleza kufuata sheria zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Na haya ndio mambo mawili makubwa sana, kutekeleza yale ambayo yanamfurahisha Allah ndio ibada, na kujiepusha na yale ambayo yanamchukiza Allah ndio maasi. Lazima Muislamu ujiepushe. Yani hayo min alibadati alkhaswa, iwe katika zile ibada ambazo za kuhusu wewe peke yako, wal ibadati almutaaddia, na katika ibada zenye kuenea na kuwafikia wengine. Ibada ziko aina mbili, wametuambia hapa. Kuna ibada haswa, na hapa nitakuombeni mnifate vizuri. Miongoni mwa hasara ambazo tunazo sisi ni kutojua hili jambo, kwamba kuna ibada ambayo inakuhusu wewe peke yako. Matokeo yake ni kwamba ukifa leo wala kesho, hiyo ibada inafanyaje? Inasimama. Kwa mfano, swala ni ibada inakuhusu wewe mwenyewe. Baada ya kufa kuna mwatakusaliaga tena? Hakuna, hakuna. Swaumu tutakulipia deni, au sio? Na hapo kama umewaacha watu wenye huruma na wewe. Wengine wanakuambia alikuwa kwa mzima akataka kujifungia, mimi ndio nikasu hata jijua. Anakuachia mzigo wako, anakuachia kabisa. Eti iko mzima tunamkumbusha hapo bwana, lipa lipa, amekata. Eti ameshakufa, mimi ndio niende na wewe mzigo wako, unabaki na hilo deni. Na hata wakishakulipia ndo mwisho. Unaanza pana nyingine somo atakufungia eti Ramadhani imekuja hii nafunga hii siku ya leo nanuia mimi na mama. Viko hivyo? Hamna. Hiyo ni min alibadati alkhassa, ibada zinakuhusu wewe mwenyewe. Hata hija tuna mtekelezea mtu ibada ya hija kwa kuwa alikuwa na nia, si ndio? Tukishamtekelezea basi tena hakuna tena sema tena mwaka kisha nitaenda tena niende tena mama. Unakuwa na inakuwa ni yako wewe mwenyewe tu. Hizo ni ibada ambazo ukishakufa zinasimama, lakini ujira wake utakuta mbele ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na kuna zingine ibada zinaitwa al-ibadatul mutaaddiya, ibada ambazo zenye kuwafikia na wengine. Kwa mfano, kal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kama vile kuamrisha mema na kukataza mabaya. Haviishii kwako tu, bali vinawafikia na wale ambao umewaamrisha. Sio hayo tu, wal jihadi fi sabilillahi, na mtu kwenda kupigana jihadi katika njia ya Allah, hiyo ni mutaadia, unaokoa nafsi yako na nafsi za wengine. Kwa hivyo tuwe makini sana, tuwe makini sana katika hizo ibada. Mkitizama sisi zenye tunafanya ni ibadatul khaswa, ndio nyingi tuko nazo, zile ibada ambazo ukifa leo zinafanya nini? Zinasimama. Wengi wetu tunajivunia swala, au sio? Shakufa kwisha kwisha. Umeamka kusali usiku ni kheri, na Allah tuweke miongoni mwa hao, lakini ukifa naishi. Dhikri ibada muhimu sana, lakini ukifa imesimama. Lakini kuna ibadatul mutaaddia ndio tumepuuzia. Na waambilisheni ukweli, dada zangu, Allah kulipeni kila la kheri. Sinaona msikiti umejaa mpaka wengine sijui wanafika wapi, lakini hata pakibakia wawili darsa litaendelea. Mnajua kwa nini? Hii kazi hii ni katika ibada ambayo ni mutaadia. Mimi ninazungumza hapa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna yule ambaye kati yenu Allah atamchagua akayaweka kwenye matendo. Kwa hivyo kila akifanya mazuri huko, na mimi nafanya nini? Naandikiwa, naandikiwa.
Mutaadia. Oneni nitoe mfano. Kuna mtu mmoja amekaa hapa, yuko anasoma Qur'an. Ibada sio ibada? Nzuri mbaya? Nzuri, tena nzuri sana kabisa, nzuri sana kabisa kabisa. Na kuna mwingine amekaa hapa, yuko anasomesha Qur'an, akimenifuata vizuri, huyu yuko anafanya nini? Anasoma. Na huyu anafanya nini? Anasomesha. Kama hizi aina za ibada mmezielewa, hebu mmoja wenu anaambie ibada haswa ni ipi na mutaadia ni ipi? Naam, ibada haswa ni yule ambaye yuko anasomesha, alafu yule mwenye yuko anasoma. Ehe, ibada haswa ni yule ambaye anasoma yeye mwenyewe, kwa kuwa thawabu zinamrudilia yeye mwenyewe. Ama huyu mwenye kusomesha, huyu ni mutaadia, anapata thawabu yeye, na huyu mwenye kusomeshwa anapata nini? Ona sasa, mfano Allah amemwandikia mwenye kusomesha thawabu 1000, akamwandikia na yule mwenye kusomeshwa thawabu 1000. Allah tena huwa anafika anachukua tena 1000 anazileta kwa umu alfa nini? Yaani zenye huyu mwenye kusomeshwa atapata mfano wake zile zile zinarudi tena kwa nani? Kwa mwenye mwalimu. Mwa mnaisikiaje hiyo kazi? Ndiye maana hata niko sio hapa, amuone kisi niko nasema naumwa kabisa, lakini vimenishinda kujikaza. Jana nilikwepa Ijumaa, nilishindwa juu Ijumaa ina lazimu mtu ende na spidi na nini, nikaona ai, lakini nikasema hapa kidogo nitaenda pole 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 nitafika. Alafu na mihadhara miwili leo, nikimaliza hapa naenda Buyenzi, pana muhadhara wa vijana wetu wako Australia, ile mihadhara ya Zoom, na penyewe niko na kisomo leo saa 7 msikitini pale 13 nitakuwa niko pale. Kisomo chetu kuingiza furaha ndani ya nafsi ya Muislamu ni kisomo muhimu sana, nakuombeni mkifate kwenye mitandao. Haya, kwa hivyo ibada pana haswa na nini mutaadia. Haswa inakurejelea wewe mwenyewe, ama mutaadia inawafikia na wengine, kisha malipo yanakurudia na wewe. Tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi. Ndiye maana Sheikh atuambia katika hili la elimu, hili la matendo, wal amalu fil haqiqa huwa thamaratul ilmi, na kila siku matendo ni matunda ya elimu. Ukishajua ubora wa kusali usiku, hiyo elimu ndio inakupa nguvu ya kufanyaje, kuamka usiku ili upate zile thawabu, au sio? Naam. Umesikia ubora wa kitu fulani, ile elimu ndio inakupa nguvu wewe. Faman amila bila ilmin, fateni vizuri maneno, atakayetenda kitendo chochote kile bila elimu, faqad shabaha an-naswara, huyo kajifananisha na Wakristo. Kajifananisha na wanani? Niwaulizeni, ulize. Sinaona si wote tuko hapa. Nikiuliza niseme nani mwenye swala yake anayoisali ni yenye alisomaga mwanzo hadi mwisho, mtapata wangapi hapa? Swala zenye tunasali ni zenye tuliona baba gisi ulikuwa anavyosali na wako wanamfuatilia, ukakuwa hivyo hivyo. Ni uongo? Ni ukweli? Hiyo ndio elimu kweli? Elimu ni kusoma. Jambo la maajabu sasa, kuna nafasi unafungua darsa. Ndugu zangu Waislamu, nimeleta kitabu leo, tunataka tujifundishe kuswali.
Wazee wanasimama, astaghfirullah, huyu kijana hana adabu huyu. Swala tumesali toka matongoni huko, leo ndio anakuja kutufundisha swala. Anaona kama vile ni fedhea. Lakini hapa tukiulizana takbiratul ihram, mikono ifikie wapi? Venye tunafanyaga ni venye tuliona, sio venye tulisoma. Ni mara ngapi upandishe mikono? Venye unafanyaga ni venye uliona, sio venye ulisoma. Ni wangapi hata tahiyatu utaikaa hivi wakati gani upinde, na wakati wa kuikalia mguu mmoja ni wakati gani? Watu wanafanya venye waliona, sio venye. Ni kujifananisha na Wakristo. Dini yao wanasema tu kule kanisani tu, padri amefanya na nini, na anaenda hivyo hivyo, haleluya haleluya, amen, anatoka zake na kweli. Yaani ukifanya hii jambo lolote ili kitendo chochote kile bila elimu, umejifananisha na manaswara. Waman alima walam ya'mal, na atakayejua jambo kisha asilitendi, faqad shabaha alyahud, huyo kajifananisha na Mayahudi. Wao wanajua lakini hawatendi. Wakristo hawajui ila wanatenda. Sasa wanatenda vya mkichwa, ndio unasikiaga wanaikaa wanafanyaga. Juzi nimekutana nao hapo, umoja anamwaga kwanza aliniambia mimi, she uransengera, kwa Kiswahili she utanisalia. Nikamwambia sisi hatusalianagi, kila mtu anafanyaje ye mwenyewe. Lakini wenzetu anamtumaga mwenza, leo mimi sendi uransengera. Sasa sijui wanafanyaga aje kufika kule. Haleluya, hii ni gwanje. Haleluya, hii haleluya ni yangu. Haleluya ya pili ni ya wanafanyaga aje? Yaani vitu vinaenda hivyo, usifanye hivyo. Kwa hivyo ile elimu yako inatakiwa iweke katika nini? Katika matendo. Hapo ndio utakuwa umepatia elimu kisawasawa. Na napenda kuwapa mfano dada zangu wa yule mama ambaye alikuwa amelala usiku, akasikia kwa mlango, kumbe ni mwizi. Iko anagombana na mlango, anataka kufungua aingie ndani. Mama akasikia na akajua kweli ni mwizi, akasema hivi, acha nione mwisho wake. Akabaki mkitanda. Mwizi akafungua mlango pole pole, akamtazama mama kwenye amelala. Mama amejikausha, niko macho. Mwizi akasema iko msingizo. Akaingia akaanza kukusanya vitu. Mama anamtizama eti anasubiri aone mwisho wake. Kakusanya vitu vyote, mwisho akamtizama akasema mama yuko msingizi. Akamnyanyua taratibu akamweka chini. Mama anasubiri aone, kausingizi kakafanyaje? Kakampitia. Mwizi akakusanya vitu vyote akaondoka zake, akienda salama salimini. Mama sana anashtuka, nyumba watu, mwizi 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 jamani! Watu wakaja, nini nini, mwizi ulimuona tie tena, nilimsikia kisa nafungua, alafu nikataka nione mwisho wake, akaingia ndani, ukamsikia tie, alafu nitaka nione mwisho wake. Sasa ndio mwisho wake huyo, mwisho wake ndio huyo. Kumbe elimu lazima ishindikizwe na nini? Nama wewe umeshajua kama ni mwizi, piga kelele, amka. Kwa hivyo elimu yenye tunasikiaga hapa tunatakiwa tuwafanyie nini? Tuko tayari? Tuishi kama walivyoishi maswahaba. Wallahi waliishi kwenye ritmi ya Qur'ani na Sunna. Maswahaba kila siku ndio wanabadilika. Sasa sisi leo tatizo letu, mtu anafika pale nje alafu anamfuata shehe, shehe, salamu alaykum, ya mashehe, mna kazi, msichoke, endelea, tutajitahidi. Wata sio leo, anaweka kwenye future huko. Maswahaba walikuwa ni aje? Mama katika mji wa Madina yuko barabarani, amekaa yuko anafumafuma tu mfano hivi na wenzake, Akatokea mwanamama mmoja pale akasema, mngaliki vichwa wazi. Mama kashuka, kwani ni kuna nini? Imeteremka aya ya ayuha nabiyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Aya inateremka kwa mtume inaamrisha tujifunike. Yule mama akasema, nilikuwa sibijui kwanza. Anaendelea na fuma. Ndio sisi tunakuaga hivyo. Ungeendelea basi, mimi nilikuwa nabijua. Nitajijua hata jawabu yenyewe sina. Nafuma. Yeye pale pale alifika anachukua ile shuka akafanyaje? Wallahi, baada ya kusikia amri ya Allah siwezi kubaki kichwa wazi. Tuheshimu ritmi ya Qur'ani na Sunna. Kile ambacho unachokisikia jaribu, jaribu kionekane. Ukifanya hivyo miezi mitatu, watu watakushangaa mjini, utabadilika mpaka wewe mwenyewe utajiona, na Allah atakupa taufiki, utaendelea. Hilo ni la pili, alamalu bihi. Athalitha, jambo la tatu, watu wenye vitabu, ad-da'watu ilaihi, ile elimu ambayo ulioijua ukaiweka katika matendo, inatakiwa walinganie na wengine kwenye hiyo elimu. Usifanye ubakhili, waite na wengine yale ambayo unayafanya na wenyewe wayafanye. Wewe unakujaga mkikao, pambana uhakikishe kuna watu ambao umewaleta na wewe kwenye nini, kwenye kikao. Wallahi, kila ambaye utakayemleta mkikao akafika hapa, kila hatua anayopatia kwa thawabu mpaka kufika hapa na atakayoyasikia mpaka kurudi nyumbani, thawabu zenye amepata mfano wa zile zile Allah anaziandika na kwako, kwa kuwa wewe ndio ulimlingania aje wapi? Aje kwenye kikao. Fanya dawa, ad-da'watu ilaihi, ad-da'watu ila ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ad-da'watu ila ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min shari'ati llahi ta'ala ala maratibiha athalathi au al-arba'a. Dawa ni kuwalingania watu kwa yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Na njia za kuwalingania watu Allah katuambia nazo ni tatu mpaka nne. Method, uslubu wa kulingania watu, njia nne. Allah kazitaja ndani ya Qur'ani katika suratu An-Nahli aya ya 125. Suratu Nahli aya ya 125. Allah ametukusanyia njia tatu, akasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati, moja, wal mau'izati alhasana, mbili, wajadiluhum billati hiya ahsan, tatu. 125, 75, Suratu Nahli. Njia tatu za kuwalingania watu zimekuja mwa hii aya. Walinganie watu kwa Allah. Kuna watu leo wanalingania watu kwenda kwa wafumu. Hamjaona? Amekuja mfumu mama, amekuja mwalimu mama, ni mwalimu, acha usikawii, nenda na weye. Unakutana watu wamejaa huko. Sharifu amekuja. Wataenda na mabido, sasa ni Regideso, mnaenda kuchota maji nini? Walinganie watu kwa Allah, usiwapeleki kwengine. Ud'u ila sabili rabbika, walinganie watu kwa Mola wako bil hikma. Njia ya kwanza kwa kutumia nini? Hikma. Na hikma watu wengi wanakoseaga, hata hasa kina mama mnakaga mnatulaumu si mashekhe. Sinaona pale penye shehe amefanya, kwa kweli hakutumia hikma. Na wewe umeshakuwa shekhe, yaani mwanamke kabisa anamkosoa, kwa kweli hakutumia hikma pale. Angekuwa mpole, angenyamaza tu. Hikma maana yake Tafsiri nyepesi ambayo kila mtu nikimuuliza gani jibu ni kuweka jambo mahala pake. Mmenisikia? Hikma ni kuweka jambo mahala pake, kila kitu kiweke nafasi yake. Fasi ya upole tumia nini? Nafasi ya ukali, hiyo ndio hikma. Sasa watu wanajuaga fasi zote natakiwa uwe mpole tu. Ah, Sheikh, na wewe pale ulikosea kweli, haukutumia hikma. Eh bana, wewe unajua hikma? Unaijua kweli hikma? Subhanallah. Fasi panatakiwa uwe mkali, inataka utumie ukali, ndio hikma. Nafasi panatakiwa uwe mpole, inataka uwe mpole, hapo ndio umefanya nini? Hikma. Sio fasi ya upole utumie ukali, au fasi ya ukali utumie sio hivyo. Kila jambo liweke mahala pake, hiyo ndio hikma hiyo. Acha tutoe mifano tu. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume, tuko pamoja. Yeye alikuwa ni imamu kwenye kijiji chake, lakini kwa kumpenda Mtume, wallahi wale watu walipendanaga kwa ajili ya Allah kwa kweli. Na mimi najua sasa hivi na siku yetu tapataka watu watapendana kwa ajili ya Allah, eh? Bwana Bushra, mbona aya, kwa kumpenda Mtume alikuwa anafanyaje? Yeye ndio imamu kule, hawasali mpaka wamgoje swala alaisha, anakuja kusali nyuma ya Mtume, asikie tu sauti ya nani? Ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Akimaliza kusali nyuma ya Mtume ndo anaenda kuwasalisha watu wao kule, kisha anawasomea surati al-Baqara aya 286, 286 verset coranique, na ndo sura pamoja aya ndefu ndefu na aya ndefu kuliko aya zote musafu mzima. Sasa siku moja yuko ametoka kusali kwa Mtume, anaenda kule, anafika anakuwa imamu huku, yeye ananuia ni sunna, lakini maamuma huko ananuia ni faradhi. Akaanza kusoma surati al-Baqara. Mnajua surati al-Baqara? Hey. Aya 286, ndefu ndefu, hapana mchezo. Na anasoma kwa taratibu, hana haraka. Pakawa jamaa mmoja hapa, kijana Arabiyu, nikamshinda kujikaza, akajitoa msafa, akaenda pembeni, akakim swala yake mwenyewe, kale kama swala kati kama swala Allahu akbar, Allahu akbar, kul huwa Allahu ahad, Allahu akbar, inaka inaka, akatoka zake akenda. Hawajamaliza bado, hawajafika hata katikati, akaenda kulima juu wenyewe huyo kule mara nyingi walikuwa wanalima usiku, kwa kuwa mchana jua la kule ni kali sana. Kwa hivyo usiku ndo anafanya nini? Ndo analima. Akachoka zake, yale na nikimgoja huyu mpaka amalize, mimi atanimalizia muda. Akatoka zake akaenda. Walipotoa salamu, watu wakamwambia imamu, kuna mtu amejitoa msafa amesali fasi yake. Imamu akasirika, hasira ikampanda, akasema huyo ni mnafiki. Huyo ni nani? Ni mnafiki. Na mnakumbuka hilo neno eh? Tushakalizungumza mara nyingi, mtu usilitumii kiolela kabisa. Mmegombana mwenzake, achana naye yule mnafiki. Imamu akasema ni mnafiki. Yule kijana alivyorudi, wakamfikishia habari, bana, imamu amesema kwamba wewe ni nani? Ni mnafiki. Na wenyewe kule walikuwa wanalichukulia ile neno kwa uzito wake. Yule kijana akasema mimi mnafiki? Sasa mimi sio mnafiki, wallahi nitaenda kumwambia mtume ya mambo, mimi ni mnafiki. Akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuelezea Rasulullah, Muadh anakuja kusali huku kwako, baada ya kusali huku kwako unasikia hapo tumeshachelewa, alafu anakuja tena kutusalisha huku, alafu anasoma surati al-Baqara mwanzo mpaka mwisho.
Pale pale uso wa Mtume uligeuka. Mtume akamwambia, afatanun anta ya Muadh, umekuwa fitna kwa watu ya Muadh, unawafitinisha watu na dini yao. Surati al-Baqara yote kwenye swala la Isha. Kwa hivyo Mtume aligeuka nini? Uso. Na yeye hana hikma, kwa kuwa hili jambo linaweza kuwafanya watu wao wanaikimbia swala ya Isha, Surati al-Baqara, na watu wanataka kwenda mashughuli zao tena mengine, acha kwanza tu urefu wake, wana shughuli. Mtume aligeuka kuonyesha kwamba hikma sio upole tu, kuna wakati inabidi mtu awe mkali kwenye nafasi yake. Na huyu kijana ona maajabu, alifiaga kwenye vita akafa shahidi. Mtume akaja akamuuliza Muadh, ma faala sahibu, rafiki yako ulisikia yaliyomtokea? Muadh aliinama akasema, wallahi sadaqa wa kadhabtu. Pale alisemaga Yesu mnafiki, alisemaga kweli, mimi ndo nisemaga uongo ya Rasulullah. Kafa kwenye vita, kafa shahidi. Tazama ndugu zangu, kumbe hikma ni tofauti sisi tunavyowazia sisi. Kila fasi tutatumia tu upole upole. Kuna wakati mwingine unageuka, eti wallahi Sheikh Abdul Jabari, kumbe ndio sana kuaga wewe ulikuwa hujui, ulikuwa hujui. Kutumia hikma. Haya, wewe hikma yako unaijua wewe. Kuna wakati inabidi mtu ageuke. Kile kisa mnakikumbuka cha Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu. Huyu kijana alikuwa Mtume anampenda sana, ameenda kwenye vita, mnakikumbuka. Pakawa kafiri mmoja ameua Waislamu wengi. Usama bado kijana akasema, huyu bwana atamaliza Waislamu. Akawazuia wengine wote, akajiweka mbele, niachieni mimi naye. Wakapambana, panga zinaruka mpaka Usama akamwangusha chini. Anachukua upanga anataka kumchomeka ule kafiri. Kafiri akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Swahaba mwingine alikuwa pembezoni anataka kumchoma akaacha. Au Usama akasema julisha kuangusha kisu, ashhadu an la ilaha illa Allah, kisu akamchoma mpaka akamuua. Maswahaba wakufurahia hili jambo, wakapeleka ripoti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamuita Usama, akamwambia Usama, ni kweli wanayozungumza ulimuua baada ya kutamka shahada? Usama akasema ndiyo ya Rasulullah, aliua Waislamu wengi. Alivyoona mimi nishamwangusha chini ndo akasema hivyo. Alisema kwa kuogopa tu juu nisimuui. Subhanallah. Mnajua Mtume alimwambiaje? Ashaqaqta an sadrihi Usama, ulipasua kifua chake uone kweli kama alisema kwa kuogopa. Utatofautishaje? Hivi ni vitu vya ndani ya roho. Usianze kumhukumu wenzako. Leo tuna watu wengi ni wasomea barua ndani ya bahasha, hangoji kufungua. Nimeshajua salamu zako ama baada ya salamu. Wewe mtoto mwanamke, hao ni kina shangazi kaja hao. Mtume alighadhibika akamwambia Usama, madha taqulu ya Usama idha jaat la ilaha illa Allah yauma alqiyama. Usama, utasema nini? Utajiteteaje siku ya kiyama itapokuja la ilaha illa Allah kumtetea huyu mtu? Utasema nini? Mtume akalirudia yemo, utasema nini? Mpaka uso wa mtume ukabadilika, mpaka Usama anatetemeka, akasema wallahi nilitamani ningekuwa bado sijasilimu, nisilimu baada ya ili tokeo. Mtume aligeuka uso. Kumbe hikma ni kuweka jambo mahala pake. Sasa kuna watu wengi leo, naweza nikakuacha hapa ukafika huko nje akakupa aya chanena ule shehe wenu ana hikma. Allah alimtuma Mtume Musa kwa Firaun, akamwambiaje na ndugu yake Haruna, Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Ewe Musa, wewe na ndugu yako Haruna, nendeni kwa Firauni mwambie maneno malaini, yawezekana akakumbuka na akamuokopa Allah. Hausikii hiyo ni aya jamani? Ni aya, sio aya? Namkumbuka mwalimu wangu rahimahullah, alikuwa akifika hapo unasikia anasema ati ametoa aya. Yusuf Mahmud rahimahullah. Yani sio hoja kutoa aya tu, kuna saa umetoa nafasi sio nafasi yake. Mnajua kwa nini? Ni kweli Allah alimwambia Musa na Haruna alaihima wa ala nabina salatu wassalam, mkifika kwa Firauni mwambieni maneno malaini. Mnajua kwa nini? Katika kulingania unatizamaga mtu ambaye umeenda kumlingania. Firauni ni mtawaliwa au ni mtawala? Ni kiongozi huyu. Mbele ya kiongozi unaweza kwenda na makanyaro kanyaro yako. Wewe fika, njoo hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, kata kutizama kwanza, mbele wasoda. Mshikeni kwanza, mkanyageni kwanza bakora. Watakukanyaga fimbo she. Na kuna wakati mwingine wanakuondoa na kichwa. Kwa hivyo ukienda kumlingania mtawala unaenda pole pole, ndo hikma hiyo. Lakini huyo huyo Musa alaihi wa ala nabina salatu wasalam alipokwenda kuchukua amri ya Taurati, nyuma yake akamwacha ndugu yake Haruna, wabakia na Waisraeli waendelea kuwalingania. Siku alirudi Mtume Musa akakutana wako wanaabudu sanamu la ndama, wametengeneza kisanamu mfano wa kondoo, kitoto cha ng'ombe wameweka hapo cha dhahabu, ndo anakiabudu. Farajaa Musa ghadbana asifa. Allah anasema Musa alirudi yuko na hasira, ana hasira. Musa alibadilika mpaka anamkuta ndugu yake, imekuwa kuwaje watu wanatengeneza sanamu huko hapa? Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilai, akamshika ndugu yake akamkokota kwenye ndevu, kuonyesha kwamba amefanya nini? Amesirika, ameghadhibika. Kwa Firauni ameendaje? Pole pole, lakini huko ametumia nini? Kwa kuwa huko sio watawala, au sio? Sasa mtu, ndio maana dini yetu tumesema lenye hujui jikalie, tulia, usianze kuropoka. Hey, dini yetu inasema pako watu wengine wallahi anakuambia ati Allah shasema, tunasubiri saa aya, anajisimama maneno yake ya Kiswahili. Hey, Allah shasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Ni sura gani hiyo kama sio sura Tunanhi? Haipatikani popote ile musafu mzima, labda Biblia. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kulingania mtu tumia nini? Hikma. Njia ya pili, wal mau'izatil hasana, na utoe mawaidha aliyokuwa mazuri, sio ufike mbele ya mtu kafiri we sana mwe mtachoma we jahannama khalidina fiha. Nenda umlinganie, bana, hiyo sio njia nzuri, njoo kwa Allah, Mtume Muhammad amesema hivi, nenda taratibu, maneno mazuri. Na njia ya tatu ikaja mai aya, yani wa kwanza umetumia hikma, mwingine umempa maneno mazuri, kuna mwingine inabidi mjadiliane. Allah akasema wajadiluhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa njia iliyokuwa nzuri, njia iliyokuwa nzuri. Ikaja katika suratu Al-Ankabut aya ya 46 kama sikusahau, surati Al-Ankabut, Allah akatupa ingine njia ya ine, akasema wajadiluhum wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina dhalamu minhum, usijadiliane na wale ambao waliopewa kitabu isipokuwa kwa sura iliyokuwa nzuri, illa alladhina dhalamu, lakini pako wale ambao wameshadhulumu nafsi zao, wabisha kupitiliza. Huyo sana wewe unakuwa mkali, unamoea mkali kwa kuwa yeye mwenyewe ametaka kupanda juu. Hiyo ni martaba ni nyingine.
Kwa hivyo kata kulingania lazima utumie uslubu iliyokuwa nzuri. Wala budda lihadhihi da'wa min ilmi shari'ati llahi, lakini lazima ukitaka kufanya dawa uwe na ujuzi wa sheria ya nani? Ya Allah. Usendi kusema wenyewe hujui. Ndugu zangu Waislamu, ndio hivyo tena, Allah amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Acha vitu vya hivyo bana. We kama hujui acha. 46. Naam. Kwa hivyo dawa inalazimisha mtu awe na nini? Awe na elimu ya kujua sheria ya Allah. Wala budda lihadhihi da'wa min ilmi shari'ati llahi azza wa jalla. Lazima mtu kata kufanya dawa uwe na ujuzi wa yale ambayo unaenda kuyasema. Ndio nakumbuka siku moja kuna mtu alisimama msikitini akasema, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama na kumsalia Mtume jalla jalalu. Sasa jamani, Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na Mtume jalla jalalu, kumbe ni jamaa walimtoa tu hapo tu, angaliki mpya mpya mdini, wanampitisha mbele, anaanza kuwatolea watu nini mawaizi. Akamgeuza Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na Mtume Muhammad jalla jalalu. Matatizo panatakiwa nini? Elimu, elimu. Na ndiye maana Allah jalla jalaluhu akasema katika surati Yusufu aya ya 108, surati Yusuf aya ya 108, Allah akasema maneno mazito kwa kweli, akasema maneno mazito. Allah akasema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikina. Qul, sema ewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi, na walingania watu kwa nani? Kwa Allah. Anawalingania aje? Ala basira, kwa elimu na ya upeo wa hali ya juu. Enam, ana mimi mtume, wa mani tabaani, na kila atakayenifuata. Sisi wote kazi ya dawa tunabidi tuifanye, lakini tuifanye kwa nini? Kwa elimu, sio ukurupuke tu hapo. Sio ukurupuke tu hapo, hapana. Na ndiye maana njia za kulingania ni nyingi. Kuna wenye wanalingania kupitia hutuba misikitini, kuna wenye kuandika vitabu. Yote ni njia za dawa ambazo watu wanafanya. Na kuna wakati mwingine unatoa dawa hata kwenye vikao tu, mmekusanyika wanamama, kina mama wangapi, unatumia fursa hapo ya kufanya dawa, kuwazindua, waulize ndugu zangu, bwana, darasa tulipata na siku zimekwisha, alikuwa ni lizito kweli. Walituuliza mzimu ni nini? Alafu nawauliza kina mama, mnaanza debate. Unatumia hiyo fursa ya kuingiza dawa, kwa kuwa ulishakisikia, si ndio elimu hiyo? Wewe umeshakijua. Watu wanaweza kwambia mzimu ni mtu alikufaga, anarudi sana, anarudi kuja kutuma binyungutu tena huku duniani. Yaani kuna watu wako na vitu vya ajabu ajabu, eti mtu ashakufa ndio anarudi huku kuja. Astaghfirullah. Wewe unatumia sasa fursa hapo kuonyesha kwamba binadamu ameumbwa na vitu viwili, ameumbwa na nafsi, akifa inaenda kwa Allah, mwili unaenda muudongo, na mwili bila nafsi haviwezekani. Kwa hivyo habari za mzimu hakuna hivyo vitu. Unatumia hiyo fursa ya kuwalingania watu tu, fanya hiyo kazi. Na wenye kufanya hiyo kazi Wanafanya kazi za mitume waliotumwa na nani? Na Allah. Wote wamekuja kulingania, na wallahi hakuna kazi yenye ujira kama vile kufanya dawa. Hakuna kazi yenye mfano wake, hakuna. Hebu wewe tazameni wote mko hapa tu, Allah tunamwomba tukubalie matendo yetu. Wewe umemleta mtu, kila herufi inayotoa hapa pana ujira ndani yake, anapata na wewe unapata. Halafu ule ujira wote yenye amepata ule ambao umemleta, na wewe Allah kama ule ule, sio kwamba anamnyang'anya huyu, kama ule ule mwenye alipata ule ambao ulimleta, anakuandikia tena na wewe, anakuongezea na wewe. Yaani kazi ya dawa ni hatari, ina ujira uliokuwa mkubwa. Ukisimama mbele ya wenzako kwa unasema, wale watu wote, kila atakayeweka katika matendo anapata ujira hata baada ya wewe kufa, na yeye anaendelea kuandikiwa. Ndio maana na mimi msikiti wa 13 nilichagua kisomo cha tafsiri ya Qur'an. Wenyewe tulikuwaga wote wanajua sababu. Ni kisomo alikuwa anasomesha mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, alikuwa yuko vizuri sana kwenye tafsiri ya Qur'an, akatupa machache pale. Kwa hivyo na mimi naendeleza pale, na nakaga na furahi na namkumbukaga, namwombea dua, na kila nikifundisha pale namwomba Allah na mwalimu wangu mpe huko. Kwa hivyo dawa ina umuhimu, ina thawabu zilizokuwa kubwa sana. Kwa hivyo tujitahidi. Leo tutasimamia hapo, pamebakia kimoja katika yale masala manne, aswabru ala al-adha fihi. Hicho kitakuwa ni takiitumia wiki ijayo kama hapatakuwa programu zingine, bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.